Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, entertain, and the most important, we always learn. Manze, karibu tena to another this Wednesday morning. With me, Hesbon Mkenya, manze, niwaletee updates. Manze, sorry last week hatukuwa tuna shoot. Last week nilikuwa busy kiasi, lakini leo sina story nyingi. Sawa, nitaanza na hii story ya Kush Tracy. Sijui kama kuna msee yote anakumbuka Kush Tracy, najua ama Gen Z hawajui Kush Tracy, but Kush Tracy alikuwa one of my best friend, alafu alikuwa my favorite artist those days. So Kush Tracy anasema 3 years sober, says faith in God helped her overcome alcohol, drugs and addiction. So Kush Tracy pia ni msee alisema like alikuwa kuna interview fulani nilikuwa na cheki pale, alikuwa anaongelea venye pia yeye kuna msee alimuintroduce kwa hizi mkorogo, eh? Mkorogo manzi, kuna ile vitu zinaitwa mkorogo zenye mademu wanajipaka ndio wakuwe weupe ama nini. So alisema like alikuwa anatumia do mob sana kuget hizo mafuta na hiyo kila kitu kumix kila kitu ilikuwa inamcost a lot of money. So kuna time aliongelea hiyo story na sasa yeye amesema amekaa 3 years sober without taking any alcohol ama any drug in her body. Manze, hiyo ni big achievement. So Geoffrey Mosiria offers to help reconciliation Mungai Eve and Trevor 2 years after their breakups. Manze, huyu Mosiria pia hiyo asianze kuleta hiyo. Trevor niliona alimarry na ako na wife na mtoi, so maybe reconciliation yao ikuwe like ni kupiga content na kutafuta do, haiwezi kuwa mbaya, lakini sasa sidhani kama wife ya Trevor anaweza kuwa okay wakati Trevor na meet na Mungai Eve tu anapiga content. So rapper Barak Jacuzzi has said that he is ready to step into the boxing ring with Majembe. Kukumbuka kuna vita fulani ilikuwa last week ya Majembe, sijui na huyu jamaa mwingine anaitwa nani, nasikia Majembe alitandika huyo kijana vibaya sana, na saa hii Barak Jacuzzi anasema like anataka waingie ring yeye na Majembe. Tungoje hiyo tuone venye pia itakuwa. Pia kuna reso fulani ili happen, not reso, boxing fulani ili happen ya msee fulani wa reso, nimemsahau jina, mwenye alikuwa anapigana na jamaa fulani hapo. Nasikia alitandikwa vibaya sana manze na huyo msee. So tuendelee mbele hapa hivi sasa kuna drama fulani. Drama as a boyfriend unites and beats up a girlfriend mercilessly for cheating on them in Oyugis. So huyu dem alikuwa anacheza maboi 10 na maboi wakaamua kumeet na wakamtandika vibaya sana maboi 10. Lakini huyu dem naye alikuwa amejaribu manze, alikuwa anacheza maboi 10 manze. Hiyo noma sana. So Harmonize and Kajala reunite after 2 years as a singer apologize and promise not to repeat past mistake. So kama Kajala na Harmonize wamerudiana, so mimi na one of my baby mama nitahakikisha tumerudiana pia, au sio? After 3 years of nini, alafu hata mimi nitaofa hiyo nini, nijipate manzi. I don't think kama one of my baby mama anaweza penda turudiane azi. So Kaluma Boy claims that thieves breaks in his house after he left for Christmas and stolen everything. Huyu Kaluma Boy naye mashida zinakuwa zimemwandama aje. So pole Kaluma Boy. Manze wase wanaenda kuibia huyu kijana pia manze. Hawana huruma. So tukimove kuna story fulani pia ilinibamba sana. Kuna a man in Oyugis aliua python yenye iliua umbwa yake. I don't know how this guy aliua hiyo python, but wacha tucheck hiyo video. Na alikuwa na jamaa hapa akimuuliza like hiyo python anaenda kuikula, akamwambia hapana, anaipeleka police station. And then kuna mahali nilisoma like nini mwenye anafaa kushtaki python amekufa, which is umbwa, na python mwenye amefanya makosa pia amekufa. Sasa mwenye ako hai ni witness, ni huyu jamaa na amebeba hiyo python na hiyo dogi hapo. So wacha tusikize venye huyo jamaa alikuwa anasema.
Sasa mzee, hiyo utakula hii eh?
Eh?
Utakula hii, si ndio?
Hapana, naenda kuripoti kwa polisi.
Wakulipe, si ndio?
Eh, hapana. Unaona hii umbwa inaangalia mali yangu nyumbani. Na hii python imeua.
Python imeua umbwa eh?
Imeua umbwa. Serikali inafaa
Unaenda police station gani?
Eh?
Police station gani?
Nataka kuingia Bunge pale, kama watu wa Bunge hawezi kunisaidia. Naenda Sigomere. Kama watu wa Sigomere wanisaidii, naenda Umoja.
Na si nikupeleke Nairobi ama hapa ni sawa tu?
Ah, hapana, hata kama Nairobi kama unaenda ni sawa.
Na nikutafutie wakili?
Ah, hakuna shida. Hakuna shida.
Haya, Wakikataa kukusaidia utuambie, tutakusaidia.
Asante sana. Ah, asante sana, nisaidie basi.
Haya, sawa.
Sasa tufanye aje?
Wewe ingia kwanza Sigomere kwanza.
Ah, sasa nitakupata aje?
Niko ni umanili, niko na wewe hapa tu.
Sasa serikali nisaidie bwana.
Haya, sawa.
Nyani zinakula viazi zangu. Sasa mbwa ikienda kufukuza, python inachukua mbwa yangu. Sasa mimi nitakula wapi?
Hiyo ni makosa.
Serikali kusaidia hao watu wa Bunge kama wanalala.
So mi na imagine venye huyu mzae aliua hiyo nyoka, na hiyo nyoka venye unaicheki ni nyoka ingine big sana manze. Na imagine venye huyu mzee nisijui aliua na nini manze, starting from that. So acha tusikie.
Kwa majina, ilikuwa jana penye nilikuwa kwa shughuli zangu za kushughulika mambo ya boma, kasikia kuku zangu zinapiga kelele, zikipiga kelele, zikipiga kelele, na niko na umbwa. Nikarelease umbwa iende iangalie kuku zinalilia nini. Nikafikiria pengine ni mla kuku ndiye amekuja anahangaisha kuku zangu. Vile umbwa ilienda huko, nikasikia umbwa inapiga kelele kelele. Kutoka penye nilikuwa kuja, nikaona umbwa ingine, zilikuwa mbili, umbwa ingine inatoroka mbio kutoka pahali, kukuja kukutana nayo tena na hii umbwa, nikapata kuna nyoka inapata hiyo umbwa zaidi. Ndio ikafanya nilikuwa na panga kwa mkono, ikabidi sasa nikabiliane na hiyo nyoka vibaya sana, kulingana na ile hasira nilikuwa nayo kuona umbwa yangu imeshakufa, na sio mara ya kwanza. Hii nyoka inaitwa python hii imetuhangaisha zaidi kwa hii area, sio hata mimi peke yangu. Afikia area yote ya Luoka, area ya Luoka yote python inatuhangaisha zaidi. Mara ikipata kuku yako inaenda, ikipata mbuzi, mbuzi inakuliwa, ikipata kondoo imekuliwa. Na Ruto alituambia tulime, mtu akiwa na shamba alime shamba yake, awache kuhangaika kwenda kutafuta kazi town, na akatuletea mbolea ya bei rahisi. Sasa mimi niko na shamba yenye nalima mahindi. Hii mahindi ndio nakula, ndio inafunza watoto wangu, napeleka shule, napata vile watoto wanasoma. Sasa najiuliza nitakuwa aje juu hii mahindi tukiipanda, tuko na nyani pia hapa, na tumeona hatuwezi kuua nyani, tuweke umbwa ya kuifukuza. Kwa hivyo niko na hizo umbwa ndio zinafukuzaga nyani kwa mahindi yangu. Sasa najiuliza nitakuwa aje?
So, shukran for watching manze.
Kuna story
Huyu mzae pia na imagine sasa venye alipigana na hiyo python manze mpaka akaiua manze. So hiyo shukran sana for watching Mkenya TV Show 254. Until we meet again next Wednesday, God bless sana na mkuwe na siku poa.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV. The 254, made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni Mkenya TV.
Kabisa, TV nambari 1 ndani ya Rongai. Boom.